Average price ya chai ilikuwa 44 shillings in 2021-2022. Last year average price ikafika 64 shillings. Nia yangu in 3 years tunataka average price ya kilo moja ya chai ifike shilingi 100, kwa sababu tunataka mkulima afaidike na kilimo ya majani chai because it is their right, na wapate bonus mzuri. Na ndio tumesema ya kwamba tunaondoa ushuru kwa packaging material, tunaondoa ushuru kwa mambo yote ya chai, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna value addition na kuna agro processing ya kutosha ya kahawa yetu. Hatuwezi kuendelea kuuza kahawa ikiwa semi processed, ati tunauza chai yetu kwa magunia. Sasa tutakuwa tunauza chai yetu tukiweka value addition, na nimeambia watu wa KTDA, serikali tunawapatia shilingi bilioni 1 watengeneze keteba ingine hapa Nairobi. Ndio wakati tunafanya value addition Kericho, tunafanya value addition hapa Nairobi, ndio mambo ya chai iweze kuinuka. Watu wa hapa mimi nawauliza, mimi nataka niwaulize watu wa hapa Kirinyaga, si mlinipatia kazi nisimamie masomo, si nimeajiri walimu, si nipanga mambo ya CBC, si mliniambia niende nichunguze kilimo, nipunguze gharama ya mbolea, niongeze mapato ya kulima wa kahawa, niongeze mapato ya kilimo ya chai, nijenge soko kama hii, niunganishe stima, nipange mambo ya maendeleo. Hiyo kazi niendelee kufanya ama mnataka watu watuletee fitina? Niendelee nisiendelee? Niendelee kupanga hiyo kazi hiyo mlinipatia, hata hii ya Special Economic Zone, hata ile ya County Aggregation and Industrial Park. Wangapi wanasema niendelee na hiyo kazi, nipange hiyo kazi? Bas, hiyo ndio kazi mlinipatia, na mimi niko tayari kusukumana na hiyo kazi. Wanaume wengine wakiwa na maneno wakuje tukutane, hakuna problem. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Hapa mimi niko na viongozi wengine wengi. Mimi sitaki kusema sana, najua imekuwa jioni, wamama wako hapa na kule nyumbani tunataka kutayarisha chakula. Si namna hiyo? Sasa.